Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki: ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Dhambi Takatifu, ambapo wiki iliyopita tuliishia pale sehemu ya tatu, ambapo wakati wazazi wa Karo wakiwa wanajiandaa kumsindikiza mwanao Ubungo, ambako angepanda basi la kumpeleka kwa bibi na babu yake, Mzee Kenani alisimamisha gari. Kumbuka tu Mzee Kenani huyu ni baba mzazi wa Aidan ambaye alikuwa anamnyemelea Karo ili aweze kuwa mpenzi wake. Sasa alivyokuwa amepaki gari lake nje ya nyumba yao na kisha kuteremka pale kwenda kuwasabai kama ilivyokuwa kawaida yao, ndipo ambapo tulipokuwa tumeishia hapo. Sasa je, ni nini kiliendelea kati ya hapo? Endelea nayo katika sehemu hii ya 4 ya Dhambi Takatifu. Kumbuka mtunzi ni Hashim Aziz na msimulizi ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Kwa maoni na ushauri tunaweza kutafutana hapo. Walipomweleza kuwa wanamsindikiza Karo Ubungo anayetaka kusafiri, Mzee Kenani aliwaambia imekuwa bahati nzuri kwani na yeye anaelekea Ubungo, hivyo badala ya kuchoma mafuta kwenye gari lao ni bora yeye ndiyo ampeleke. Awali Karo alitaka kukataa, lakini akahofia kuonyesha picha mbaya kwa wazazi wake. Kwa shingo upande akakubali kuongozana na Mzee Kenani. Akaagana na wazazi wake, kisha akapanda kwenye gari na kukaa pembeni ya mzee huyo. Safari ya kuelekea Ubungo ikaanza, huku kila mmoja akiwa kimya kabisa. Wakati safari ikiendelea, licha ya kuwa bize kubadili gia na kunyosha usukani, baba yake Aidan alikuwa akitumia muda mwingi kumtizama Karo usoni kiasi cha kumfanya msichana huyo mdogo kuanza kuona aibu za kike kike. Macho yao yalipogongana, Mzee Kenani hakusema chochote zaidi ya kuachia tabasamu pana lililokuwa na ujumbe ndani yake.
Mungu wangu, sijui hata itakuwaje leo.
Aliwaza Karo huku akijifanya kutizama nje kupitia kioo cha pembeni. Muda mwingine mzee huyo alikuwa akibadili gia kwa nguvu na kusababisha mkono wake uguse mapaja msichana huyo ambaye kiumri alikuwa sawa na mwanaye wa kumzaa. Tutasimama kidogo kwenye lile duka pale mbele, kuna zawadi nataka nikakununulie kabla hujaondoka, sawa? Alisema mzee huyo huku uso wake ukiwa umejawa na tabasamu. Karo alitingisha kichwa kuashiria kukubaliana na alichoambiwa na mzee huyo. Alikuwa anamheshimu kama baba yake na mtu wa karibu wa familia yao. Mzee huyo alipunguza mwendo na kuwasha indicator upande wa kushoto, akatoka nje barabara ya lami na kusimama mbele ya duka moja kubwa lililokuwa linasifika kwa kuuza nguo za kisasa. Okay, nisubiri nakuja sasa hivi, sawa? Alisema mzee Kenani wakati akishuka kwenye gari. Haraka haraka akaingia ndani ya duka hilo. Baada ya dakika kadhaa alitoka akiwa na mfuko mdogo uliokuwa na vitu ndani yake. Akaingia kwenye gari na kumpa Karo. Utaenda kufungua ukiwa peke yako. Hizi ni zawadi zangu kwako. Napenda siku moja nikuone ukiwa umependeza kweli kweli, alisema mzee Kenani bila hata kujua kilichokuwa ndani ya mfuko huo. Karo akapokea na kushukuru kwa adabu. Akauchanganya kwenye mizigo yake aliyokuwa anasafiri nayo. Samahani, kabla sijakufikisha Ubungo, naomba tupitie kwenye hoteli ya The Paradise. Kuna rafiki yangu namdai fedha na akaniambia nimpitie anipe. Unaweza kupata na wewe kidogo za kukusaidia ukiwa safarini. Sawa, alisema mzee Kenani.
Hatutachelewa kweli baba, maana muda wa basi kuondoka umekaribia.
Ah, wala usiwe na wasiwasi, wala hatutachelewa, alisema mzee huyo. Karo akakubaliana naye, lakini tayari kengele hatari ikianza kulia ndani ya kichwa chake. Mfululizo wa matukio yaliyokuwa yanatokea kati yake na mzee huyo ulimtia shaka juu ya usalama wake. Hata hivyo, Alipiga moyo konde na kuendelea kutulia aone mwisho wake. Ukimya ukapita kati yao. Walipokaribia Ubungo, mzee huyo kama alivyosema, alikata kona na kutoka kwenye barabara ya lami, akaongeza mwendo kuelekea The Paradise Hotel. Akiwa kwenye kasi kubwa, gari likaanza kuyumba yumba huku likitaka kutoka nje ya barabara. Da, mkosi gani tena huu?
Kwani vipi tena baba?
Ah, sijui nimekanyaga misumari, matairi yote mbele yamepata pancha, alisema mzee Kenani huku akiendelea kuhangaika kulidhibiti gari lililokuwa linayumba yumba. Akapunguza mwendo na kufanikiwa kusimama salama kando ya barabara.
Sasa si nitachelewa baba, naomba nikodi hata taksi tafadhali.
Karo alisema baada ya kuona huu ndio mwanya pekee wa kumkimbia mzee Kenani, baba wa rafiki yake wa tangu utotoni, Aidan. Mzee huyo alifikiria kwa muda bila kujibu kitu. Akateremka na kuangalia jinsi matairi ya mbele yalivyoharibika, akajilaumu sana. Hakuwa na cha kufanya zaidi ya kumsimamishia Karo teksi na kumwelekeza dereva ampeleke Ubungo. Wakaagana huku Karo akimshukuru Mungu wake, kwani hakujua mzee huyo alikuwa amepanga kufanya jambo gani ndani ya kichwa chake, hasa kutokana na vituko vya kimapenzi alivyokuwa anamfanyia bila kujali kwamba ni sawa na mwanae wa kumzaa. Haraka haraka Karo akateremsha mizigo yake na kusaidiana na dereva taxi kuipakiza kwenye gari. Wakaondoka huku mzee Kenani mpaka teksi ilivyopotea kwenye upeo wa macho yake. Akachukua simu na kumpigia fundi wake kwa ajili ya kuja kumbadilisha matairi kwenye gari lake. Karo alifika Ubungo muda mfupi baadaye. Alikwenda mmoja kwenye ofisi ya basi alilokata tiketi. Haraka haraka akasaidia kupelekwa kwenye basi hilo ambalo lilikuwa limebakiza muda mfupi kabla ya kuondoka. Ni mpaka alipoingia ndani ya basi na kukaa kwenye siti yake ndipo alipoamini kwamba yupo salama. Akashusha pumzi ndefu na kumshukuru Mungu wake. Safari ilianza huku kichwani akiwa na mawazo tele juu ya kila kitu kilichokuwa kinaendelea kwenye maisha yake. Safari ya kuelekea Morogoro, nyumbani kwa bibi na babu waliomzaa mama yake kaendelea. Baada ya saa kadhaa tayari basi lilikuwa limeshafika Morogoro. Akateremka kwenye kituo cha basi cha Msamvu na kupanda kipanya kilichompeleka mpaka Kihonda ndani ndani, nyumbani kwa bibi na babu yake. Bibi na babu yake ambao licha umri wao mkubwa walikuwa wakiishi maisha kisasa, wakiwa karibu na kila muhimu kwenye himaya yao, walimpokea Karo kwa furaha na kumkaribisha nyumbani hapo. Baada ya kusalimiana na kupeana michapo ya hapa na pale, walimwandalia Karo maji ya kuoga, kisha kaandaliwa chakula maalum kwa ajili yake mgeni. Baada ya kula, aliomba kupumzika kutokana na uchovu wa safari, ambapo alipelekwa kwenye chumba cha wageni. Akajitupa kitandani na kutulia kwa muda. Mawazo juu ya Aidan yakaanza kumjia kwa kasi. Akawa anakumbuka mambo mbalimbali walioyafanya pamoja tangu akiwa wadogo. Akaishia kutabasamu mwenyewe. Aliendelea kutafakari mambo mbalimbali kuhusu jinsi urafiki wao ulivyokuwa umeshamiri na hatua waliokuwa wamefikia kutaka kuvuka mipaka ya ukaka na udada waliojijengea tangu wakiwa wadogo na kuanzisha uhusiano wa kimapenzi.
Nampenda sana Aidan. Yeye ndio atakuwa mume wangu wa kwanza na wa mwisho. Tukimaliza shule nataka anioe nimzalie watoto wazuri kama mimi.
Karo aliwaza huku akijigeuza geuza pale kitandani, uso wake ukiwa umejawa na tabasamu pana. Ghafla alikumbuka kitu kilichotibua furaha yake, mzee Kenani na vituko vya kimapenzi alivyokuwa anamfanyia. Akakumbuka kuhusu zawadi alizomnunulia muda mfupi kabla hajasafiri. Akashikwa na shauku ya kutaka kuziona zawadi zenyewe. Akainuka na kwenda kwenye mizigo yake. Akachukua mfuko aliopewa na mzee Kenani, akaenda nao kitandani na kuanza kuufungua.
Ha, hivi ni vitu gani tena?
Karo alipigwa na butwaa baada ya kuanza kufungua mfuko huo, akiwa ni kama haamini alichokiona. Alirudia kutazama mara mbili mbili huku macho yake yakiwa imemtoka kama mjusi aliyebanwa na mlango.
Je, Carlo aliona vitu gani kwenye mfuko wake? Je, na nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya Dhambi Takatifu katika sehemu ya 5. Simulizi hii imekujia kwa udhamini wa Jambo Food Products, ambao wanakuambia maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha na vinywaji kedekede vya Jambo. Pamoja na Jafar G Hardware and Machinery Company, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini, pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki, au wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099. Mtunzi ni Hashim Azizi. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Na kwa upande wa sauti ya Karo imeingiziwa na Anambawala.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product. Iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.